Yepi?
Be.
Kuna kitu kinanichanganyaga sana mimi, sijui labda unaweza kuwa na majibu yake.
Kitu gani?
Hivi kwa nini mtu yeyote anapoanza kujitafuta anaanza kujitafuta, unakuta anahangaika, watu wanasema ela anateseka huyu mtu, alafu jinsi anavyozidi kutafuta na kuenda mbele, akakuta labda amefika level ya kama alikuwa anashika 20,000 anaanza kushika laki na milioni 1 mara milioni 3. Akifika tu penye milioni 3 hapo watu wanaanza kusema ah, huyu tayari anaanza kutumia madawa. Hivi inakuwa ni kwa nini?
Hapo hivi tunaweza kusema ni kwenye huko huko tulikotoka, kwenye uongo. Mtu ana uhakika na maisha ya mtu, anaangalia kile ambacho kimeshatengenezwa. Mfano, mtu alikuwa anahangaika mvua, jua, kila kitu anahangaika hadi akapata, lakini mtu asiangalie kile nyuma alikopita, lakini anaangalia kile ambacho kimeshafanyika sasa hivi, anaanza kuzusha nini uongo, alafu ana uhakika na hicho kitu ambacho anakizusha.
Hili linawatokea hadi wachungaji, maana unakuta mchungaji anaweza kaa unaenda kanisani anakuombea ufanikiwe, ukishafanikiwa tu, yaani ukishafanikiwa naanza huyu hapa ameshajiunga na vyama tofauti huyu.
Hapo tunaweza kusema ni wivu.
Moja kwa moja tuseme ni wivu bwana.
Tunaweza kusema ni wivu, wivu wa mafanikio yako.
Hili swala inanichanganyaga sana. Nashukuru kwa kuwa labda leo nimekumbuka, nimetambua vichache. Kesho utaniambia kingine ambacho nitakuwa nimekuandalia. Eti jamani, nenyewe anza kujiuliza hivi inakuwa ni kwa nini unakuta mtu alikuwa analala nje, mvua ya kwake, anazungusha vitu ni labda ni chinga kwa siku anaingiza 3,000 5,000, hadi inafika kipindi anaingiza hadi hela milioni, wanaanza sema mchawi au la, ameshaenda kwa waganga amejiunga. Hilo hata wachungaji waga wanalisema. Hebu jaribu kufikiria, yatakuwa ni ya kweli haya mambo au sio ya kweli?